Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, tunakusogezea hapo hapo ulipo. E bana, mtu mkimya akikaa kimya ujue kuna jambo lake zito sana lipo ndani ya moyo wake. Akilitoa linaweza likawa positive au negative. E bana, Diamond Platnumz amekuwa kimya sana siku kama nne baada tu ya kuposti nyimbo ya RAYVANNY ambayo ya Kelebe ambayo amemshirikisha Innoss'B. Toka hapo Diamond Platnumz hakuposti posti yoyote katika Instagram yake, isipokuwa tu alikuwa na posti Insta story. Watu walikuwa wanajiuliza kwa nini Diamond yupo kimya namna hii? E bana, kumbe kulikuwa kuna lake la moyoni na hilo kashalitoa sana, na watu wengi sana wameshangazwa na kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram. E bana, leo hii Diamond ameposti klipu mbili na akaambatanisha na caption ambazo watu wengi sana wamejiuliza kwa nini Diamond ameandika maneno kama haya. Ijulikane kwamba juzi juzi tu hapa kulikuwa kuna listi ya wasanii wenye pesa nyingi Afrika. Diamond Platnumz alionekana kuwa mbali sana kwenye hiyo listi, yani 20 na huko, kitu ambacho watu wengi wamejiuliza, je, yale majigambo yote ya Diamond Platnumz aliyokuwa anaongea pale Wasafi kwamba yeye ni msanii ambaye ana hela nyingi sana na kuna baadhi ya wasanii wakubwa tu Nigeria akawazidi. Ukiangalia zile endorsement ambazo analipwa kwa mwezi anaingiza hela nyingi sana kwa lisaa, kwa dakika, watu wakajiuliza vipi sasa kuhusu hivyo vitu ambavyo alikuwa anaviongea Diamond Platnumz. Listi ya wasanii wenye hela Afrika yuko mbali sana. Watu walikuwa wanajiuliza kwa nini, lakini Diamond Platnumz alikuwa kimya sana. Ilivyotoka hiyo listi Diamond alikuwa kimya, alikuwa kimya. Sasa tukawa tunajiuliza kwa nini Diamond yuko kimya, kumbe kuna lake la moyoni. E bana, hii caption ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram imewashtua wengi sana. E bana, nisiwe na maneno mengi, hebu ngoja niwasomee kidogo. Ametanguliza caption ambayo inasema hivi. Kwanza ameanza na Forbes. Next time Google me to know what I'm really worth of before putting me on your stupid richest Africa musicians list. Nitarudia tena. Forbes, next time Google me to know what I'm really worth of before putting me on your stupid richest African musician list. Bana, hiyo ndo caption ambayo ameandika Diamond Platnumz. Kwamba kwa tafsiri ya Kiswahili, nitatafsiri kwa Kiswahili kwamba ameanza na Forbes. Next time Google me to know what I'm really worth of. Kwa muda mwingine hawa Forbes alikuwa anawaambia kwamba muda mwingine Google me, ni Google mimi muona, ili uweze kujua uthamani wangu ulivyo kabla ya kuweka hiyo listi yako ya wasanii wenye hela ya kipumbavu, au sio? Yaani ni listi ya kipumbavu in short, anachomaanisha yeye, kwa sababu wameweza kumweka sehemu ambayo yeye mwenyewe anaona kabisa hiyo sehemu haimfai. Yeye ana hela, anajiamini, nina hela. Kuna wasanii wengi amewazidi, lakini wamewaweka, wamemzidi Diamond. Lakini watu wamejiuliza kwa nini Diamond Platnumz amekuwa kwenye list ya mbali sana, kwa sababu Diamond Platnumz kwa hapa Tanzania tunamjua, sio Tanzania tu, Afrika wanamjua kwamba ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana na ni msanii ambaye anaingiza pesa nyingi sana. Sasa kwa nini Diamond Platnumz amekuwa kwenye list ya mbali sana, yani 20 na hicho kitu watu wengi wamejiuliza sana. E bana, nini maoni yako kupitia hiki kitu ambacho amekiandika Diamond Platnumz? Hii caption unaona nini? Je, Diamond Platnumz yuko sahihi au yuko wrong? Kwa sababu tumeona hii caption imeenda moja kwa moja kwa Forbes. Kitu ambacho kwa hali ya kawaida ni vigumu sana kufikiria kuandika caption nzito sana. Ukiangalia Forbes ni platform kubwa sana, inaheshimika, inatoa data ambazo zinaheshimika, lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameamka na kueleza kwamba kitu ambacho amekifanya hajakipenda, na itoshe kwamba Kuna kipindi tena ishawahi kutokea kwa msanii mkubwa sana ku rise up kwa hawa Forbes kukosea kumweka katika list hivyo hivyo. Kanye West naye alishawahi kupromosha sana maneno mazito kwa Forbes, kwa nini walifanya kitu kama hiki hapa. Na tena tumeona kwa msanii Diamond Platnumz amekuwa tena ame rise up naye kwamba kitu ambacho wamemfanyia hawajamtendea haki. Kwa hiyo nini maoni yako kwa hii caption ambayo ameandika Diamond Platnumz? Bwana, kitu kingine ambacho kimenishtua zaidi baada ya kuona video ambayo ameiposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram ikionyesha kwamba tayari amesha saini deal nono na lebo ya Warner Music kule South Africa. Hizi picha ukiziangalia kwa makini, alionekana Diamond Platnumz alizipiga pale tu alipoenda kusaini hilo dili, akapiga na hizi picha na amekuja kupost leo. Bana, kwenye hiyo video ambayo aliposti mwanzoni, Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram alikuwa yeye pamoja na meneja zake Sallam SK na Babu Tale wakinywa glasi, au sio? Yani kwamba baada ya kazi tunajipongeza. Yani wanaonekana baada ya kazi wanajipongeza, baada ya kusaini hilo dili nono sasa wanajipongeza. Bana, Diamond Platnumz amepost hiyo video na kuandika caption. Kwanza alianza na yes, yani ndio, it official now. Afa ka hashtag Warner Music South Africa plus Diamond Platnumz. Umeona? Afa ka hashtag tena Warner Music, afa ka hashtag tena mziki. Bana, Diamond Platnumz kwa maneno yake ambayo amesikika, amesema kwamba ameziamini hizo lebo kubwa kwamba mziki wake utakuwa viral sana. Ameamini Warner Music, ameamini na mziki kwamba ni lebo ambazo zitamsaidia kuuza mziki wake kwenda viral sana. Lakini kuna watu wengine bado hawajajua Warner Music ni nini, Warner Music Group ni nini. Bana, katika tafuta tafuta yangu nimeweza kuona au kusoma baadhi ya vitu ya nyaraka ambazo zinaonyesha reality ya Warner Music na chimbuko lake, historia yake nini. Lakini kwa ufupi tu nitaenda kusoma kwamba Warner Music ni nini. Bana, Warner Music Group nitaenda kusoma kama ifuatavyo, kama nilivyoiona kwamba is an American multinational entertainment, umeona, and record label conglomerate headquartered in New York City. It is one of the big three recording companies and the third largest in the global music industry after Universal Music Group UMG and Sony Music Entertainment SME. Bana, Warner Music ni lebo kubwa sana, yani ni kati ya lebo tatu kubwa duniani. Warner Music ipo. Kwa hiyo ni record label kubwa sana hapa duniani. Kwanza kabisa ni record label ya tatu kwa ukubwa. Kwa hiyo tuone uthamani wake. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameingia kwenye record label ambayo ina thamani kubwa sana. Kuna wasanii wengi wakubwa wapo kule, yani ma legend wanaoheshimika. Kwa hiyo ni record label ambayo inaheshimika sana. Makao makuu yake ipo New York City. Lakini Diamond Platnumz ameonekana ku sign record label hiyo kwa sababu hii record label ina matawi mengi sana hapa Afrika yapo, yani kuna nchi kama 50 matawi yapo. Kwa hiyo Diamond Platnumz amesign record label kupitia tawi ambalo lipo South Africa. Bana, kumbe Diamond tumegundua chengine hapo South Africa ameenda kufanya vitu vingi sana. Tumeona ameandaa ngoma ama piano, tumeona tena ameweza kusaini record label kubwa kama hii hapo ya Warner Music na mziki, record label kubwa sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye amefanya vitu vikubwa sana Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameheshimisha mziki wa Tanzania. Yaani ameweza kutangaza vyema mziki wetu wa Tanzania. Na mpaka sasa hivi tumeona media nyingi ambazo hata mziki wake walikuwa hawapigi, lakini still bado wanasifia kwa kile kitu ambacho wamekifanya. Leo tumeona kuna baadhi ya media nyingi ambazo zilikuwa hata nyimbo zake hapigi, lakini sasa hivi tumeona wanamsifia Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho amekifanya kitu kikubwa sana. Bana, nini maoni yako kwa Diamond Platnumz? Unamuonaje Diamond Platnumz kusogeza mziki wetu wa Bongo Flava kwenda mbali zaidi. Unaona nini kwa Diamond Platnumz na nini maoni yako kwa mziki wetu wa Bongo Flava? Je, wangapi kama Diamond Platnumz watokee? Wakitokea kama 10 au 20 au 30, mziki wetu utakuwa wapi? Utakuwa mbali sana. Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, sitaipitia kwa wakati. Bana, mimi naitwa jina moja tu la Ndoli TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Top Level TZ pamoja na kubonyeza button nyekundu hapo chini andikwa subscribe. Kaa kidogo, bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu hapa ndani ya Top Level TZ. Asante, bye bye.